Venye sasa akaenda, kwa nini wenye walibaki kwa nyumba hawangeenda wapeane ripoti kila kitu venye kulienda mpaka kuchukulika kwenye ilifika?
Ndio.
Hii ni kumaanisha hiyo mpango yenyewe ilikuwa ya huyo Jogona DJ, ndiye alikuwa amepanga hiyo mpango. Juu kama sio yeye, sisi venye angefunika hao wenye walibaki kwa nyumba, hata yeye ange make sure wamechukuliwa hatua.
Ushawahi mzungumzia moja kwa moja mami?
Si yeye alikuwa amepanga hiyo hatua. Eh?
Mami, ushawahi mzungumzia hivi kwa simu ukazungumza?
Siwezi mzungumzia wala hata sina kitu ya kuongelelea na yeye. Mtu atawaje mtoto wako alafu niongee mzungumzie kuhusu nini na hawezi mchukua.
Unaamini kwamba ni mhusika mkuu katika mauaji ya mtoto wako, eh?
Wacha nikwambie, aliita mtoto wangu kwa nyumba, akamwita akaenda na yeye, niko na video, niko na audio, niko na kila kitu, yaani ushahidi yenye inaonekana kabisa kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Ndio mama.
Mimi nataka kuambia hii government kama watanisikia, wawache kututumia vibaya.
Mm.
Mtu akifanya makosa ahukumiwe. Hiyo ni vibaya sana. Aliita mtoto wangu kutoka kwa nyumba akaenda na yeye. Mtoto wangu mimi nampigia simu namwambia enda nyumbani. Huyo mzee akasema akampeleka nyumbani akamdrop. So alikuwa amempangia. Na lakini kitu nitafanyia nikosa kusema ni yeye. Huyo mtoto ni muuaji na aliua mtoto wangu. Kama sio yeye angejitokeza na aseme kwenye alimuua na aseme chenye kilifanya amuue.
Okay. Nimekusikia mama.
Alafu nyumba ilikuwa yake. Kwa nini hata government ile nyumba ingekuwa crime scene, haikutoka crime scene? Hmm?
Okay. Unampatia ujumbe gani sasa hivi? Unamwambia nini mama? Nikupatia nafasi ya kuweza kumpatia ujumbe leo hii.
Mimi hata sina ujumbe naweza mpatia, naweza mwambia hiyo kitu hata yeye pia anafaa kupitia kitu kama hiyo. Alifanya vibaya sana kuua mtoto wa mtu tu hadharani, na government inamfunika kitu, inaonekana mpaka mtoto wa class nursery anaona hiyo kitu. Hmm? Ati wanasema ati media waliingilia. Sio mtu alikuwa akiingilia mtu yake kwa hii nchi juu ya social media. Wangekuja media basi hawangechukua hatua kitu ya media, waseme mtoto wangu hanataka mtu yake. Sasa hao wote nawaombea huyu mtoto wangu aishi kuwasumbua na au hata watoto wao wote wakufe wazikwe.
Nimekusikia mama. Pole sana.
Mimi nakwambia hata pole haitawahi kuonyesha. Hii inatuanga uchungu sana.
Mm.
Kitu ingefanya kile tungepata hiyo kuweza ingefanya kuhili. Yaani kama tutakuja kuhili very soon, hatuwezi.
Mm.
Inaumana sana.
Unaona haki kutendeka?
Haki haikutendeka, haki haikutendeka kitu hata kidogo, hata haikujaribu kutendeka ikakosa njia, haikujaribu hata kutendeka. Ni kitu ya kwanza hiyo nyumba ingekuwa crime of scene. Kitu ya pili, hao watu wote wangeshikwa waende waandike statement, wahojiwe, uchunguzi ukitoka, at least tuone walishikwa ni mwelekeo ilikosa kukakuwa ilienda venye ilienda.
Unamsikia anasema kwanza, by the way, can you access your house? Unaweza maanake niliona I think Friday ulijaribu kwenda nyumbani.
I've been there all the time.
Una bado unaishi katika nyumba ile?
Siishi, but ninaingianga nikitaka.
Okay.
But I want to say something. Yeah?
Mm.
It's okay. You know, like I told you, wow, they already have an assumption.
Tukimalizia tafadhali.
They already have made up their mind that I might be the one who killed their son.
Mbona unalia?
I feel so bad. Ukisikia venye huyu mama anaongea, si nashangaa kama humanity itairudi in this way.
Ni mtoto wake.
Sikatai, but pia
Nilipata na watoto? Una watoto?
sina mtoto, but pia ningetaka uangalie hivi, mbona yeye haoni ile side ya mimi nilitaka kumsaidia mtoto wake, si yeye anaona ati mimi niliua mtoto wake, ilhali sikumuua.
Okay. Mm.
Na nikuulize, ukataka kumuua mtu Masawe, utampeleka kwa nyumba yako, utaenda na yeye kwa nyumba yako aje ukamuulie huko? Kwani I am a brand, I have a brand na najua kuprotect brand yangu aje. Na tena penye huyu kijana alitokea, nyumba yangu iko na balkoni moja kubwa sana, Yenye imeface Safari Park kwa msitu. Mtu angetaka kuua huyo kijana, angemtupa kwa penye ataanguka kwa parking, ama angemtupa huku kwenye kuna msitu. Hapa penye anasema investigation haikufanywa venye inafaa. So they are trying to say that mimi nimepeana pesa mingi sana kwa serikali. Kwani niko na pesa ngapi, Masawe? Mimi mtu anaishi rentals apartment, two bedroom. Ningekuwa mimi naweza sema naishi maisha kwa brand ni kuuza uoga, unajua hivyo. Naweza sema niko na lifestyle ya yenye ya kutishia. Unapata hata gari, hata nikinunua gari yangu, for instance hiyo Mercedes ilileta shida sana. Wengine wanasema nimebaiwa na Sabina Chege, mara hii tena naona wengine wanasema ati nimebaiwa na Alex wa Jamii. Yet hiyo gari nimenunua Kasoko, and thank you Kasoko juu nikwambie kitu, ni sijawalipa, nimebakisha kuwalipa about 1 million yenye sijawalipa. Sasa nikuulize swali, uliona juzi Pastor Ezekiel akishikwa kweli? Na yeye unamwonanga na the who's and who's kwa hii serikali. Mimi hata Gachagua mwenyewe ama rais mwenyewe William Ruto, hakuna mtu yote mwenye mimi tunajuana. Pastor Ezekiel anajuana na wao, yet yeye alishikwa. Kwani mimi niko na nguvu imepita hao watu wote?
DJ Fatxo, Uko na huyo, you say you're the only child, eh?
Yes. Yes.
Kama mama na mimi mzazi, would you expect Mama Jeff to react differently?
Yes. Yes.
Hususan kama haki ingeweza kutendeka na ingeweza kubainika kwamba exactly what happened to the son.
Haijatendeka. Hapa kuna kitu hapa, it is, but listen, hapa kuna haki mara mbili.
Isn't this a normal reaction from a parent? Yes.
Am I not a Kenyan also mwenye anadeserve kupata haki yake? How would you feel? You said you're a mother. How would it feel when your son or your daughter is accused of kitu yenye hajafanya, na kwanza inaambiwa ameua? I could tell you my mother was in, I wish you even took your time also to call my mother and also listen of the same. Nimekaa na mamangu for 2 months Nairobi. Yeye alikuwa anashinda amejifunga leso hapa juu ya ile uchungu yenye anasikia huku. I can show you pictures and photos. Nilikuwa napiga mamangu akiwa chini kwa floor kila wakati ameishiwa na nguvu akiomba all along because yeye anasikia vibaya mtoto wake anaekelewa kitu yenye hajafanya.
Maneno yako mwisho tumalizia.
Mimi nitasema, what I would say is I would want them au wenye washadanganywa na hawa watu, hawa bloggers wenye wamedanganyana na hadithi zangu zote, I would want hiyo they clear their mind. Justice ilipatikana, whatever ilitokea, hiyo ndio justice. Manake mimi siwezi, I am not that rich kununua system yote kutoka kwa Kithure Kindiki, watu hata sijui homicide department, sijui pathologist, sijui Johansen Oduor au watu wote ningeweza.
Nikurudishe nyuma, unasema first your house is not a crime scene na by you, you know you're innocent.
Yes, yes, yes.
Mbona uishi hapo?
Mbona siishi hapo?
Yeah, umesema unaendaga unachukua vitu unaenda. Mbona usiishi kwa hii nyumba?
Manake let me tell you something.
Yeah.
Kulingana na mila zetu sisi wa Kikuyu, niseme kuna kitu inaitwa, nitaisema kwa Kikuyu ili Wakikuyu wenye watasikia wanaweza translate juu mimi sijui na Kiswahili. Ukirumi, thahu na mugiro.
Nini?
Kuna curse. Thahu ni kama venye mtu akikufia mahali fulani, ukiendelea kukaa hapo inamaanisha hiyo nyumba imepata spirit zingine, wanipata. So one of the things zenye naweza kuambia.